Na kukaribisha katika sehemu ya 4 ya simulizi ya kisa cha kweli ambacho kaka yetu anaendelea kusimulia yale maswaibu ambayo amekumbana nayo kwenye ndoa yake. Na sasa hapa ni sehemu ya 4, tunaendelea na kile ambacho alikuwa akisimulia. Ni stori ya kweli, tumeipa jina la utasa na usaliti. Karibu. Akili ikanijia tu, nikasema hapa inabidi nitumie busara, niongee na rafiki yangu tugawane watoto. Mimi aniachie mtoto mmoja sababu yeye ndo mwenye haki achukue wawili. Lakini nikasema ni vyema watoto wangu wakajua ukweli tu kwamba mimi sio baba yao. Nilirudi sasa Dar es Salaam nikiwa na plani tatu kali kichwani. Moja, ya kwanza, kwa kuwa rafiki yangu apokee simu zangu nitaenda kwake na kuomba msamaha na kumpa wazo la kugawana watoto. Watoto wangu nawapenda sana, siwezi na wao wananipenda pia. Plani ya pili, nikamuombe msamaha mke wangu mpenzi asiondoke na kuniacha, nimeshamzoea sana. Plani ya tatu, watoto wangu wanapaswa kujua ukweli, mimi sio baba yao mzazi na atakayewaeleza ili ni mama yao mzazi, na wao ndo watachagua waende kwa nani. Hayo ndo mawazo yangu. Najua kama kaka Nsena utasema nilichanganyikiwa. Yes, nilichanganyikiwa kwa kweli. Nilifika Dar nikaenda moja kwa moja nyumbani. Sasa nilifika nyumbani, niliona nyumba kubwa, nilitafakari sana sana. Nikasema nisipotumia busara sitawaona watoto wangu. Kwanza sijui wamehamishiwa wapi, bado wapo nchini au nje ya nchi. Nilijitahidi kupanda kitandani ili nipate usingizi walau nilale, lakini sikuweza kupata usingizi kabisa. Asubuhi nilikuwa nimevimba macho sana. Nilimpigia rafiki yangu kwa namba mpya, alipokea. Nilimwomba rafiki yetu mmoja ambaye ni mtu mzima kuliko sisi na anaheshima, ni kiongozi mkubwa tu, tunamheshimu sana. Alimwomba sana sana rafiki yangu tukutane, tuongee, tumalize kiume. Kwa sababu ya heshima kubwa ya rafiki yangu alikubali, lakini kwa sharti la yeye kuchagua sehemu ya kukutana na atakuja na walinzi wa kukodi kwa ajili ya usalama wake. Nilimwomba sana sana tuonane, tuongee, tukumbuke hata urafiki wetu wapi umetokea. Alikubali tuonane. Tukiwa na kiongozi ambaye ni rafiki yetu sana, nilizungumza naye huku nalia sana. Yeye naye alilia sana, akasema najuta kwa yote yaliyotokea na aliogopa sana, alijua nitamtafuta nimpige risasi. Lakini pia alihofia ya kwamba watoto ninaweza kuwatafuta ni kwa wadhuru pia, hivyo ndo maana aliamua kushirikiana na mama yao kuwahamisha shule kwa siri. Nilimwambia rafiki yangu tumalize haya mambo bila kuwaumiza watoto wala kumuumiza mkeo. Nilimuuliza sababu ya yeye kufanya haya yote ni nini hasa. Akanieleza mke wangu aliona zile karatasi zinazoonyesha ya kwamba mimi siwezi kuzaa. Mke wangu alitaka kuvunja ndoa. Rafiki yangu alimshauri asiombe talaka, ajitahidi tu sababu mimi nampenda sana. Nikamuuliza kwa nini sasa yeye kama rafiki yangu mkubwa akaamua kuzaa na mke wangu. Muda wote huo tulikuwa tunalia kaka Nsena kama watoto, kama vile tumepakwa pilipili kwenye macho. Akanieleza mke wake alipata ujauzito wakati wa uchumba wao. Mimba ilipofikisha miezi 8 aliteleza bafuni wakati anaoga akaangukia tumbo. Alimkimbiza hospitalini, mimba ilikuwa imeshaharibika. Rafiki yangu akaendelea kusema baada ya hapo yeye na mkewe walipambana sana kupata mtoto, lakini ilikuwa ngumu sana. Ikabidi waende hospitalini kupima. Majibu yaliyotoka ya kwamba mke wa rafiki yangu hana uwezo wa kuzaa tena. Walienda safari hadi India. Majibu yalikuwa tu haiwezekani tena kuzaa. Rafiki yangu akaendelea kuniambia alipokutana na mke wangu na kumweleza kwamba mimi siwezi kuzalisha, rafiki yangu naye akampa mkasa juu ya mke wake. Hivyo wakawa wanafarijiana. Nilichoka, nikapandwa na hasira. Rafiki yetu yule kiongozi mkubwa wa serikali akaniambia, niliomba kikao kwa maongezi ya amani, naomba tumalize kwa amani, tupate suluhisho, tukianza fujo tutachafua hata jina lake. Rafiki yangu alisema ataongea na mke wangu arudi nyumbani. Lakini pia kikubwa, watoto lazima wajue ukweli kwamba mimi sio baba yao. Nikashusha hasira nikauliza, je, mkeo vipi? Alinijibu kwa kusema na mke wake naye atakuja hivyo siku ya kikao, na yeye pia atajua ukweli hapo hapo ya kuwa mmewe nina watoto. Niliumia sana, nikachagua kujikaza. Rafiki yetu yule kiongozi wa serikali, wakati namtafuta kuyaongea maneno hayo, Na mwanzo alikuwa hataamini, alikuwa bado alijua labda nimelewa au natania tu, sababu sisi ni watu wa utani sana. Rafiki yangu ambaye ni rafiki yetu akasema tupange siku ya kuonana kabisa. Tulikubaliana mwisho wa wiki hii. Rafiki yetu alisema jukumu la kumpigia simu mke wangu arudi nyumbani nimwachie yeye, atazungumza naye na lazima atarudi nyumbani. Mimi niliondoka nikawaza, nikasema lazima niwaeleze wazazi wangu ukweli, hata kama litatokea la kutokea, nimewakosa watoto wangu wote, wajue tu ukweli kwamba mimi sina uwezo wa kumpa mimba mwanamke. Nikaona nikiwapigia simu ninaweza kuwaua kwa presha, kwa sababu hakuna kitu wanapenda kama wajukuu zao. Nimekuwa nikigombana nao likizo kila siku, wanataka watoto. Wakishindwa kwenda nyumbani kwa wazazi, basi watakuja nyumbani kwetu, watakaa hata wiki moja na wajukuu. Sasa nawaza leo nawaeleza eti wajukuu hawa si wajukuu wao wa damu. Nilimwomba rafiki yangu yule kiongozi anisindikize tukaongee na wazazi wangu. Alisema kwa sababu ya ratiba yake ilivyo ngumu, twende leo leo, hata kama tutafika usiku twende tu. Tulifunga safari kwenda Shinyanga. Tulifika usiku, sababu nilishawapa taarifa wazazi kuwa tunakuja. Tulilala hapo nyumbani. Asubuhi tulikunywa chai na wazazi. Tulipomaliza kunywa chai, rafiki yangu yule kiongozi, natumia sana kiongozi kutofautisha marafiki kwa sababu umenizuia nisitaje jina la mtu kaka. Aliwaambia wazazi wangu, tumekuja kuzungumza nanyi na tunaomba tusali kwanza kwa ajili ya mazungumzo haya kabla hatujaanza rasmi. Tulisali. Rafiki yangu kiongozi alianza kuwaomba msamaha wazazi kwa niaba yangu, kisha akasema atakayoongea hapa tunaomba busara zaidi ifate na asilaumiwe mtu yoyote. Rafiki yangu kiongozi akaeleza kila kitu, kuanzia mimi kutokuwa na uwezo wa kuzaa hadi rafiki yangu kumzalisha mke wangu. Aliwaeleza, na sasa tupo katika kusuluhisha ili jambo, walau na mimi nipate hapo mtoto mmoja tu. Mama yangu alilia sana. Baba alinyanyuka akaja kunikumbatia kwa mara ya kwanza. Baba yangu alinikumbatia. Sikumbuki ni lini baba aliwahi kunikumbatia, ila leo alinifuata akanikumbatia, kisha akarudi nyuma akanishika mikono akaniambia, katika baraka ambazo Mungu amenipa na ninajivunia ni wewe mwanangu. Tangu kuzaliwa kwangu sijawahi kuona mwanaume kama wewe mwanangu. Nakupenda sana, wewe una roho ya kishujaa, wewe unafikiria kama mwanaume, umeona mbali sana, umeona mbali sana. Baba yangu akaniambia Mungu atakuonekania, Mungu hatakuacha, hatakulipa. Akauliza mke wako yuko wapi? Nikamjibu sijui baba. Aliondoka nyumbani siku 3 zimepita sasa. Baba akauliza una uhakika mkikutana na rafiki yako haitaleta shida kugombania watoto? Nikamjibu hapana baba, watoto si mali yangu, na wagombania vipi? Basi mama akasema hapana, sitaki kusikia chochote, mimi najua watoto ni wako, simamia msimamo wako, kapime DNA. Nikamwambia mama, nilishapima DNA na watoto wote si wangu. Mama aliumia sana. Baba yangu kabla hatujaondoka alinishauri jambo moja. Akasema nihakikishe sirudiani na huyo mwanamke hata kwa bahati mbaya. Akaniuliza mali zako ziko salama na biashara zako? Nikamjibu ndio. Baba akaniuliza rafiki yako kile kiasi cha pesa ulichomkopesha ameshakurudishia? Nikasema hapana. Baba akaniambia usijali, usije kumdai wala kumkumbushia. Baba yangu aliomba kwenye kikao pia awepo. Tulikubali tukasema sawa. Mama naye akasema lazima atakuwepo. Tuliondoka kurudi Dar es Salaam. Wakati huo kwenye gari rafiki yangu kiongozi akatoa wazo kwa kusema inapaswa na wazazi wa mke wako, yani mke wangu, wawepo pia, itasaidia kuepusha lawama. Tena ikibidi na mwanasheria awepo. Rafiki yangu kiongozi wa serikali alimpigia simu mke wangu akamweleza kila kitu. Mke wangu alimjibu najua. Alinipigia fulani, akamtaja rafiki yangu mfanyabiashara kwamba alishamueleza. Tukamwomba sana sasa awaeleze na wazazi wake wawepo pia ili wafahamu kila kitu. Yaani kana kwamba mke wangu alikuwa amejiandaa kwa lolote tu, alikubali. Imani yangu ilinituma atakuwa ameongea na rafiki yangu kumtengenezea mazingira mazuri. Na hadi kufikia hapo tunakuwa tumefikia tamati ya sehemu hii Ya nne. Tukutane katika sehemu ya tano ya simulizi ya kisa hichi cha kweli kabisa kilichomkumba kaka yetu huyu ambaye anasimulia kwa uchungu mkubwa yale ambayo yamemkuta maswaibu kwenye ndoa yake, haswa baada ya kugundulika kuwa na tatizo katika mfumo wake wa uzazi na hawezi kumpatia ujauzito mwanamke yeyote. Hii ni sehemu ya nne na tunafikia tamati. Msimulizi wako ni mimi Rinyo wa Rinyo Sports TV. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare katika YouTube channel yetu kwa ajili ya kuendelea kupata visa hivi vya kweli vya kusisimua na vya kufundisha na kuelimisha. Karibu. Chao.